Kaunti ya Embu, huyu ni Elvis Kosgei.
Naam, na tukirejea kwenye taarifa nyinginezo, wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mto Malaba na Malakisi katika kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara baada ya mimea yao kusombwa na maji ya mito hiyo kufuatia mvua kubwa ambayo imenyesha maeneo hayo siku kadhaa zilizopita. Maeneo ambayo yameathirika pakubwa ni pamoja na Amoni, Akiriamas na Akariamasit, ambapo mamia ya ekari ya mashamba yameharibiwa pamoja na nyumba za wakaazi zikiwa zimesombwa na maji. Wakazi hao wanatoa wito kwa serikali kuwapelekea msaada wa chakula, vyandarua vya kuzuia mbu, mbali na kujenga matuta ili kutoa suluhu la kudumu kwa mafuriko hayo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara.
Imebeba mimea kama mboga, imebeba mahindi, mtama. Sasa umeona sasa hii hata juzi alibeba watu wawili hapa.
Hii maji watoto anakuja tu kuogelea. Sasa mtoto akikuja amegonjeka malaria, kipindupindu.
Watu wamehama kwa manyumba, wanalala kwa majirani kwa sababu the houses are waterlogged. Alafu hata kwa shule hapa kama watoto wangekuwako hawangekuwa mahali pa kukaa, maji iliingia mpaka kwa madarasa. We are appealing to the government to come and save the situation because watu hawana chakula. The solution tuweka dikes vile nilikuwa nimesema mbeleni, mpaka na leo no dikes have been put to control these floods.
Tujihadhari kwamba mvua ni kubwa sana na tunaenda kuwa na mafuriko mengi sana, na tayari tumeanza kuangalia na kuingiliwa na maji. Kwa hivyo watu wetu ambao wanaishi karibu na mito na karibu na maeneo ambayo mafuriko hujaa waweze kuchukua tahadhari, watafute sehemu kame.